Ukitaka kufanya uwekezaji mkubwa unatakiwa kufanyaje? Huyu aliuliza ukitaka kufanya uwekezaji mkubwa unatakiwa kufanyaje? Nikaribishe Sofia Lema, unaweza kutusaidia pengine mtu anayetaka kufanya uwekezaji mkubwa, ametoka kwenye uwekezaji mdogo anataka apande viwango. Karibu mama.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli na ni muhimu kuwa na maono hayo ya kuwa na uwekezaji mkubwa, kwa sababu Mungu kweli anatamani sisi tukiwa kama wanawake tuwe na biashara kubwa ili tufanye kazi yake. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kwanza ni maono. Yaani wewe muombe Roho Mtakatifu akupe maono, usifanye kwa kukurupuka. Roho Mtakatifu utulie kabisa akupe maono. Akishakupa yale maono sasa ndio uombe kwamba maono ninayotaka kufanya ni hiki na hiki na hiki, nianzeje? Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuongoza namna ya kuanza. Na ukishapata maono, huo tunasema kwenye uwekezaji tunasema maono ndo mtaji mkubwa. Yaani maono ndo mtaji namba 1. Pesa inakuja kuwa namba 2. Kwa hiyo huyo ambaye atakupa maono hayo, utakapomuomba kwamba nianzeje, atakuongoza namna ya kuanza, lakini ile namna ya kwake ya kimungu. Nitoe tu kwa mfano sasa. Sisi na mume wangu tulipopata hayo maono ya kuweka shule, ni kweli unaona ni kitu likubwa mno. Ukipita barabarani ukiona watu wana shule na magari yanapita barabarani, yani kwanza hata akili kama hata kama wazo limekuja unaona kama linakuchanganya vile. Lakini sasa tulipoomba tukapata namna ya kuanza. Yaani tulianza na milioni moja ambayo tuliazima benki. Kwa hiyo yani mikononi tulikuwa hatuna, lakini pale Mungu anapokuambia una nini, unaye Roho Bwana. Ehe. Kwa hiyo tukaazima milioni 1, tukaanza kwenye nyumba ya kupangisha. Alafu ile milioni 1 tukachora tu pale, tukaweka na kibembea kimoja, tukakodi taxi na wachukua watoto asubuhi na warudisha saa 6. Tunamlipa hela yake ya taxi ya kutwa moja. Kwa hiyo ili na watoto walikuwa 5. Kwa hiyo unaona ni kitu. Hata leo hii kuna watu pale Manyoni wanasema, yani mlivyoanza ilikuwa kama mchezo mchezo tu. Na ndio inakuwa hivyo hivyo. Maadamu tu maono yao yametoka kwa Mungu. Yeah. Kwa hiyo kweli tukaenda hivyo tukaenda hivyo. Sasa leo hii shule ni kubwa na Mungu anatusaidia, inaongoza katika mitihani ya kitaifa, inakuwa ya kwanza kiwilaya na kimkoa. Sasa siri ni kwamba ukishapata yale maono, hakikisha kwamba unakuwa na Roho Mtakatifu. Yaani usimwache pembeni. Unakuwa unatembea naye kumuuliza, alafu yeye anakuelekeza, kwa sababu huo uwekezaji mkubwa wowote ambao unaona mtu kawekeza, changamoto pia ni zipo. Zipo changamoto nyingi tu unakutana nazo. Sasa kwa wewe uliokoka, zile changamoto unazokutana nazo unamshirikisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa karibu na Roho Mtakatifu, unaendelea kumsikiliza Roho Mtakatifu na unaendelea kumtii. Yaani biashara inavyoendelea, unaendelea kumsikiliza Roho Mtakatifu akuongoze kwamba uende vipi hapo, lakini wakati huo huo unaendelea kumtii hata kwenye mambo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Lakini pia kitu kingine ni kwamba uwe mtu vile Mungu anavyozidi kukufanikisha, ndio hivyo hivyo na wewe uzidi kuomba kuwa karibu na Mungu. Yaani kule kufanikiwa kwako kusikutoe sasa ukajikuta kwamba umepata. Umewahi kuona mtu ana duka dogo, siku duka likiwa kubwa anasema kule Kariakoo saa 11 ndo wateja ndo wamekazana wamezidi, kwa hiyo siwezi kufunga, niwaache niwapoteze wateja wangu. Kwa hiyo maana yake anaona bora asifunge ili asipoteze wateja, lakini bora apoteze ushirika wake na Roho Mtakatifu. Sasa hapo tayari kule kule mbele kule utafika mahali naye Roho Mtakatifu atakuacha. Kwa hiyo utafika mahali unaweza ukakwama. Lakini pia hata katika kumtolea Mungu, siri ya tatu hiyo, na afu ya nne ndo namaliza. Katika kumtolea Mungu, yani vile Mungu anavyokufanikisha katika huo uwekezaji unavyozidi kukua, na wewe uongeze kiwango cha kumtolea. Yaani usio unatoa vile vile ulivyokuwa unatoa wakati unaanza. Wakati Unavyozidi kufanikiwa na wewe ndio unatoa kwa kadri Mungu anavyokufanikisha. Maana yake hiyo biashara mko partner na Mungu. Sasa ataachaje kuifanikisha? Kwa sababu anajua kama leo unatoa 200,000, akiifanikisha utampa 400,000. Ehe. Kwa hiyo hiyo ni siri nyingine. Lakini ya mwisho, usitoe rushwa my friend. Yaani usitoe rushwa. Usitoe rushwa mahali popote na kwa sababu yoyote ile. Usitoe rushwa. Changamoto ni nyingi katika hilo eneo. Kwenye uwekezaji kwenye hilo eneo changamoto ni nyingi. Kwa hiyo inabidi yani ujipange na ukae vizuri na Mungu. Pale niliposema endelea kusikiliza Mungu Roho Mtakatifu anapokuelekeza kuendelea na hiyo biashara, lakini pia endelea kumsikiliza kuyafanya yale ya kwake. Kwa hiyo usitoe rushwa mahali popote, utakutana na changamoto. Mtu atasema kwamba hapa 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 bila hivi hapa hapa inabidi utoe milioni 10. Sasa wewe unaona, milioni 10 yote hiyo. Alafu anarudi nyuma anakuambia basi fanya hivi, toa milioni 1 tu, alafu hiyo 2 unipe mimi. Alafu tumalize huo mchezo. Usione kwamba hicho ni kitu cha kawaida. Hapo tayari biashara yako unailoga. Yaani unaiweka mbali na Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ataendaje na wewe ili akufikishe mapana makubwa? Yaani rushwa, nafikiri tunaelewa. Tunaelewa sasa hivi. Swala la rushwa, jitenge, jiepushe kabisa na rushwa kwa namna yoyote ile. Mifano nayo mingi mimi kwenye ile nani yangu, lakini kwa sababu ya muda sitaweza kuitoa hiyo mifano. Lakini changamoto nyingi unakutana nazo na mtu anakuonyesha anataka rushwa hivi nje nje. Unamwambia amna, wewe niandikie kama ni faini milioni 5 niandikie, nitaenda kulipa kwenye control number. Kuliko ukubali eti wakupunguzie, wakati huo huo tayari ushamkosea Mungu.
Ni kweli.
Sasa Mungu atakuacha kwenye hiyo biashara.
Ni kweli kabisa.
Haleluya. Amen.
Mungu akubariki sana mama yetu.
Asante.
Makofi jamani. Naamini tumeelewa, inawezekana kabisa. Hatua za kufuata ili kuanzisha mradi. Namna ya kuanzisha mradi au hatua gani achukue ili aweze kuanzisha mradi. Naomba nimkaribishe Mama Mchungaji Selina Johnson Lazaro. Karibu sana kwa kutusaidia hili swali. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Namna ya kuanzisha mradi tunaweza kutofautisha kidogo na namna ya kuanzisha biashara ndogo ndogo, japo mradi unaweza kuwa ni mradi wa biashara. Kwa hiyo hapo kuna mambo ya kawaida na kuna mambo ya msingi ya kuyafata. Kwenye mambo ya kawaida ambayo mimi nimeamua kuyaita ya kawaida, ni lazima kuangalia huo mradi ujue kwanza vizuri unahusu nini na ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo lazima uangalie watu wanaokuzunguka ama watu ambao wameshawahi kuwa na mradi kama huo. Na kama ni kitu kipya au kigeni, jaribu kuangalia mazingira yanayokuzunguka na uhitaji wa mazingira hayo. Hayo ni mambo ya kawaida. Lazima ujue location ni wapi unaupeleka mradi huo. Je, unataka mradi huo uwaguse wakina nani? Kwa sababu unaanzisha mradi kwa maana ya kupata faida. Kwa hiyo lazima uhakikishe hapa ninapoanzisha, je, wahusika wangu ni kina nani na soko linasemaje? Sasa baada ya kuyajua hayo ya kawaida, kuna lile ambalo ni kubwa kuliko yote. Amelisema mwenzangu Mama Sofia, wazo kwanza. Ulipopata hilo wazo la mradi, maono yako yamekaaje kuhusu mradi huo? Na ukimaliza hayo ndo utafata yale ya kitaalamu, kama kuwa na andiko la mradi. Ili uweze kujipatia fedha, lazima uwe na andiko la mradi. Na mimi niseme jambo moja kabla sijakupa yote yale ya kiutaalamu. Chochote unachokianzisha, kabla ya kuanzisha, hakikisha umesema na Mungu wako kwanza. Lolote unalotaka kuanzisha, hata kama ni biashara, manake mwingine unaweza ukafikiri ni kwenye huduma tu ndo unapaswa kwanza ukae umuulize Roho Mtakatifu kwamba nitawaambia nini wale wanawake. Hapana, hata kwenye biashara muulize, atakujibu. Mwambie unataka kufanya biashara fulani, unataka kuanzisha mradi fulani, atakuonyesha ni nini cha kufanya katika mradi huo.
Pengine huo mradi kwa mazingira ya Dodoma haufai sana, lakini ungeupeleka Arusha ungefaa zaidi. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sema amina kama unanielewa. Ehe. Sasa utachagua wadau, tunaita stakeholders. Hao ambao, maana mradi hauwezi kuwa peke yako, lazima uangalie stakeholders hao watakuwa kina nani, wadau wa huo mradi. Hayo ni yale ya kitaalamu sasa. Lakini mpangilio wa mradi, usianzishe tu leo utasikia kesho umekufa huo mradi. Uwe una mpangilio, ile design ya project design, ule mradi wako umeupangilia kiasi gani. Na usiogope kufata wataalamu wa hayo mambo wakakusaidia jinsi ya kukupangia na kupangilia huo mradi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia andiko la mradi nimesema litakusaidia tu kwa ajili ya mpangilio wa kazi hiyo, na kama unataka kupata fedha kwa ajili ya mradi huo, ndio hapo andiko la mradi nalo utaweza kusaidiwa na wataalamu. Utatoa mawazo yako, lakini wao wataweka ya kitaalamu ili uweze kupata fedha. Lakini jambo la muhimu ambalo sio la mwisho, kuweka mpango wa utekelezaji. Jamani, hata kanisani si tuna mpango mkakati? Kwa hiyo hata ukianzisha mradi wako lazima kuwe na mpango wa utekelezaji, kwamba mradi huu nimeanzisha, mpango wake wa utekelezaji utakuwa ni hatua 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Utakuwa na hatua za utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na kipengele cha mwisho ambacho ningependa niseme, unatengeneza kama ni mradi mkubwa sasa taasisi, utafuata taratibu za kisheria kuwa na taasisi ambayo itaulinda mradi ule. Bwana Yesu asifiwe. Na la mwisho, tengeneza sera ya mradi wako. Yaani unakuwa na sera kwa sababu ya utekelezaji ya kwako mwenyewe inayohusu mradi uliouanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio.
Pengine kabla hujakaa, mtaalamu wetu wa biashara, ni natamani ufafanue unapozungumzia andiko la mradi wako. Pengine kuna mwingine anaweza akachanganyikiwa akajua andiko la kwenye Biblia Mathayo au Marko.
Asante sana kiongozi.
Yeah.
Andiko la mradi ni business plan. Najaribu kuiweka kwa Kiswahili, mpango wa biashara.
Mpango wa biashara.
Asante sana kwa kunisaidia. Unakuwa na mpango wa biashara. Hilo ndo andiko la mradi. Kwa maana ukiwa na mpango wa biashara unapoandika, itaonyesha utaratibu zote, jinsi ya kupata fedha, jinsi ya kufanya. Tuna kitaalamu tunafanya mpaka kitu kinaitwa forecasting, maana yake matarajio, Kiswahili chake, matarajio ya mbele ya huo mradi, kwamba utakuingizia kiasi gani kwa mwaka wa kwanza, kwa mwaka wa pili, matumizi yake ni kiasi gani, faida itakayopatikana ni kiasi gani. Na hii inakusaidia nini? Ukiwa na mpango au hilo andiko la mradi, itakuwa ni kama kiongozi chako. Walimu wanasema kiongozi cha mwalimu, eh? Na sisi huku tuna miongozo, eh? Tuna mwongozo wa WWK. Sasa kwenye mradi au kwenye biashara ndo kuna andiko la mradi au ile business plan. Hiyo itakupa hatua kwa hatua. Ukiifuata kama unavyofuata mwongozo, ndipo utafika mahali ambapo utaona mafanikio ya biashara hiyo.
Amen. Mungu akubariki sana. Makofi kwake jamani.
Asante.
Barikiwe sana. Afanyeje, aanzeje biashara akiwa na mtaji mdogo? Yeye ana mtaji mdogo lakini anatamani kujua hatua za kufuata ili kuanzisha biashara. Naomba nirudi tena kwa mama mchungaji na mtaalamu wa biashara Selina Lazaro. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Sasa hapo kuna mambo mawili. Kuna lingine lilikuwa hapo hapo anasema sina mtaji kabisa, nitaanzaje biashara? Na mwingine anasema ana mtaji mdogo, ataanzaje biashara? Hapo Jambo la kwanza kabla sijataja mengine ni wazo. Uwe na wazo la biashara. Uwe na mtaji mkubwa, uwe na mtaji mdogo, lakini uwe na wazo la biashara. Lakini unapataje sasa huo mtaji? Kwanza kuna vitu vingi vya kuangalia. Inaweza ikawa hata fursa zinazokuzunguka. Naanza na yale madogo afu nitataja kubwa kabisa. Fursa zinazokuzunguka zinaweza kukusaidia uangalie nini kinanizunguka maeneo haya. Inaweza ikawa ni kitu kidogo. Kuna mafundi wanajenga jengo fulani kubwa liko pale. Ukaona pale nikinunua maji katoni moja ile inauzwa 4,000 kwa bei ya jumla, labda 4,200, inategemea na mkoa. Mimi natoka Arusha, kwa hiyo nasema kutokana na kule. Ukanunua ile, ukaenda kuwauzia pale, ina chupa 12, ukauza pale labda 500 500 au 600 600, utaona unapata faida kidogo. Ukaona naweza kununua kreti ya soda. Unajua biashara lazima uanze kidogo ukue kulingana na hiyo biashara. Usitake uamke asubuhi tu ukajikuta umekuwa na biashara kubwa. Lazima uanze kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ikawa ujuzi wa kwako mwenyewe. Yaani wewe tayari una ujuzi fulani, mtaji tu ndo hauna. Hilo lilinikuta hata mimi. Nilisoma, wazazi wangu kwa neema ya Mungu walinisomesha, lakini sikuwa na mtaji wa kufungua hizo kampuni au hiyo ofisi ambayo nafanya kazi. Sikuwa na hela hiyo. Lakini nilitumia ujuzi nilionao kujitolea kimkakati. Nilijitolea kimkakati. Nikasema, oh, mimi naweza kufanya ukaguzi wa mahesabu na kufanya nini, lakini kwa sababu najua mahesabu, nikaenda supermarket moja, naomba nisihitaje. Nikaenda hapo kwa sababu mwenyewe sidhani kama atataka. Nikaenda hapo nikamwambia naomba nikusaidie kufanya kitu kinaitwa stock audit. Nihesabu bidhaa zako, nikuwekee utaratibu ili usiibiwe au zisipotee. Nikatumia fursa hiyo, utaalamu wangu, nikamhesabia. Baada ya hapo akaniambia, unaonaje nikikupa hela kidogo ukawa unakuja kunihesabia kila mwezi? Hapo ndipo nilipoanzia. Nikawa naenda kila mwezi namhesabia, napata kidogo, ninamhesabia napata kidogo. Baadaye katika kuhesabu nikakutana na auditor wake, mkaguzi wa mahesabu, na yeye akasema, unaonaje ukija ofisini kwangu tukaanza ukafanya kazi kidogo? Ndipo nilifanya hivyo. Kwa hiyo hata ujuzi ulionao unaweza kuwa mtaji.
Yeah.
Lakini ya mwisho ni kujiwekea akiba kidogo kidogo. Uwe na malengo. Ukiwa na malengo ya kufanya biashara, hakikisha unaweka kidogo kidogo kutafuta huo mtaji. Kwa mfano, umepata hela yako tuseme 100,000. Kila hela unayoipata iwe na mgawanyo. Unahakikisha labda hii migawanyo usiikariri sana, asilimia zinatokana na kiwango au kiasi cha fedha. Unaweza ukaamua 10% hii tunajua kila siku ni ya Mungu, si ndio? Na hiyo nyingine inayobaki ukatoa 10% tena, hii ni kwa ajili ya sadaka na matoleo. Huo ni mfano, asilimia unazipanga mwenyewe. Ukachukua hii nyingine asilimia labda 45 mpaka 50, ukasema hii ni kwa ajili ya matumizi na mambo muhimu. Lakini ukachukua 10% ukasema hii ni kwa ajili ya maendeleo, yani uwekezaji, kwa ajili ya kuwekeza. Ukasema hii asilimia nyingine ni kwa ajili labda ya elimu, nimeamua nitoe hivyo. Kwa hiyo kila hela yako, hata ukipata 10,000 iweke mpangilio na uhakikishe unapata akiba. Na kwa wewe ambao umeshaanza biashara, usiweke tu akiba peke yake, weka hela kwa ajili ya kuendeleza hiyo biashara. Maana unapoiendeleza, unapofanya uwekezaji, ndio unapata zaidi. Kwa hiyo wewe mwenye mtaji mdogo, hakuna hela ambayo haifai kufanya biashara. Nimekwambia hata ukiwa na 10,000 unaweza kununua katoni 2 za maji madogo Ukaenda kuuza ukapata 200 200 kwenye hizo katoni mbili, ikawa ni faida, na kuanzia hapo utaenda ukiendelea kidogo kidogo.